Shoga yangu ndio chochuo dada, nina ubuyu hatari.
Haya, uguo gani?
Wewe naye. Hebu sio kujizima. Shoga yangu lela Jesi, yani amekufa ameoza kwako, yani anaalisha bado kidogo tu kunywa sumu afe.
Je, yupi yule? Nimuone hapa mtaani anajua au kuna mwingine?
Aya je, leo kama muoni. Shoga, naona umemchoka mtoto wa watu. Sio kama umtaki unaanza kuleta visingizio eti huyo muuni, muuni vipi? Sio muuni shoga yangu. Bwana msamu kama yule yani kafa kaoza kwako. Sijui hata nikwambieje.
Kwa hakika nataka nikwambie, yaani mimi sasa hivi masuala ya mahusiano kabisa hata siko tayari kuwa nayo, kwa sababu ukiangalia mimi bado nasoma. Kwa hiyo mimi hayo mambo kabisa sijaweka akilini, niko busy na masomo na sijui kwanza hapo naongelea kuhusu nini.
Yaani naona unataka kunishangaza. Kasoma Mama Samia na ana mitoto na kaolewa. Sembuse wewe. Wewe unasoma unasomewa. Wewe acha kujiendekeza, yule mkaka anakupenda shoga yangu. Jiongeze basi naye. Kwani watu wanasoma lakini na pembeni anakuwa na vigaramio. Shida yako nini shoga yangu? Au kwa sababu kwendo kuna hiyo mia mia.
Na hicho ndio kilichokuponza na ndio maana umewahi kuolewa kabla ya umri wako.
Ai, nimeolewa lakini ipo kwangu. Awe, kila siku unasoma, kwa unasomea majini. Usimkatae yule kaka mzuri hatari, nakwambia fanya kama unaona shoga yangu. Yaani hapa ndo ninakuhadisia. Hiyo siku ukikutana naye hatari. Hivi hapa na mibonge ni surprise anakuandalia.
Angekuwa mwanaume mwingine sawa, lakini sio wala je.
Akamtengeneza kwa udongo. Ngoja ninyamaze, maana naona mambo yashaanza kunishinda.
Naona hapo tu labda tutashinda kuelewana. Yaani bora ningefika hapo na mimi masuala ya masomo ungenielezea vitu kama hivyo hapo tungeelewana. Lakini mahusiano na mwanaume mwenyewe ndio yule la je. Kwa kweli hapana.
Naona shoga yangu kikao kinataka kuota ganzi. Basi karibu. Maana ulipokaza na unasoma utafikiri unatembea na mabibilia kichwani. Elimu utakuwa nayo wewe. Wamesoma viongozi sasa hivi wako wapi? Ah, hela madukani. Karibu shoga yangu, mlango asije akakukuta. Maana naona tena ile show inaanza kuishia kati.
Sawa, lakini tu naomba yaani ukikutana na mimi tena, naomba usiniletee kabisa masuala ya je sijui nini mahusiano sitaki.
Ah, bibi nenda, sina hata shida nayo. Kwanza sitaki hata kusikia, yani umeshanichefua. Unajua umenichefua? Wewe mtu gani ukoeleweki, uambiziki shoga yangu? Yaani kitu kimoja tu nimekwambia, unasoma unaenda shule, yule bwana anakutaka kama hivyo. Ah, wewe mimi ninasoma, ninasoma. Unataka kuunda makanisa?
Alafu Zuu, mbona umebadilika sana? Unajua sijakuzoea hivyo.
Naona nimekuwa pinki sasa hivi.
Yaani wewe maisha ya uswahilini kabisa ishakuharibu, na mimi siwezi kuendelea kuongea na rafiki kama wewe, na ninavyoelekea tutavunja huo urafiki. Hicho ndio hisia mazuri.
Ongea shoga yangu, unataka kwa Mjerumani? Karibu. Msomi utakuwa wewe chefu. Kuneng'enekana nasoma nasoma unasoma unasomea majini wewe. Hivi vitu vingine sijui vikoje Viswahili.
Wewe ni mwanamke mzuri sana na nimetokea kukupenda sana, na ukizingatia katika huu mtaa sijaona mwanamke ambaye mwenye sifa zote kama wewe, na yote hayo nakubwagia kwa sababu kuna kitu ndani ya moyo wangu. Nimefikisha ujumbe kwa shoga yako ambaye ni shemeji yangu. Unajua sisi binadamu tuna mapungufu yetu, sio kama nimeshindwa kukufesi hapo awali, ila kadri nilivyokuwa nazidi kukufuatilia ulikuwa na pilika pilika zako, maana shoga yako aliniambia kuwa bado naendelea na masomo. Na vipi, napenda kukuita hilo jina sababu umenikaa moyoni. Nakupenda sana, na yote hayo nashindwa hata kukupa zawadi gani itokayo moyoni zaidi ya upendo. Nakupenda sana Naomba upokee ujumbe wangu tangu awali ulipofikishiwa na shoga yako mpaka sasa.
Sawa, umeongea sana, nimekusikia na nimekuelewa. Lakini kwa jinsi ambavyo unajiona wewe, unaweza kuwa na mimi.
Navyo kuongea hivyo kunamaanisha kuwa mimi ni mwewe sana? Hapana. Narudia tena kuwa sisi binadamu tunabadilika. Huenda wewe ndio ukawa mwangaza wangu wa mimi kubadilika. Hivyo hebu naomba upokee ombi langu tafadhali.
Labda tu nataka nikwambie kitu kimoja. Yaani wewe sio type yangu, na naweza kuwa umenielewa na umenisikia. Mimi siwezi kuwa na mwanaume wa design yako wewe. Hivi kwanza unajiona jinsi ulivyo wewe? Hivi unataka mimi nionekane ni mtu wa ajabu kabisa, ni mimi nitoke na wewe kwa akili yako kabisa? Mimi kama unafikiria eti niende nikamwapproach na wewe, unajitambua kweli?
Sawa, kwa hayo wewe ndio umeona. Labda turudi hapo awali. Uzuri wako ndio umenivutia kwangu, matendo yako ndio yamenivutia kwangu, na wewe ndio nikaona wasahihi sana kuja kunibadilisha katika haya maisha niliyokuwa nayo.
Rajai, nimekuelewa sana tu na pia nimepokea ombi lako, lakini nataka nikuonyeshe zawadi ya upendo kutoka kwangu. Uko tayari?
Navyo niko tayari kwa jinsi ninavyokupenda.
We na umepata machungwa?
Kuna wadudu.
Sawa tu. Sema mazuri. Afasi hajapuliziwa dawa. Hivyo kuna nini hajapuliziwa dawa? Kule chini
Nimeona kila kote vizuri sana.
mahindi yamejaa. Ndio utakuwa umeshakuwa bwana shamba hivyo. Umeshakuwa bwana shamba.
Umejitahidi, umejitahidi.
Sema umeona maeneo ya pale pale ndo yamezaa sana. Twende tumalizie kwa tunaondoka kabisa. Hakuna kitu kingine nataka kuchukua.
Hamna, sema nimeona
Nini? Watu ujue hapa watu wakipita njia wanakulaga.
wachukua sana.
Sasa mama mwenyewe mwambia, sasa mimi ni mauzia wa nini? Wacha tu wapita njia nao wapate vitu. Kama alivyo, umeona sasa hivi hapa kwenye miogo. Kwenye miogo ndo sitaki hata masiara. Nikileta gari hapa na wale wanaochimba chimba wakiingia huko. Weka chuo. Hizo chango hapo na shamba, weka chuo.
Haki ya Mungu, kwa kweli umepambana.
Weka chuo uone. Na hasa umeona. Usituishie hapa. Mpaka kule juu kwa ule mzee anaitwa mzee Muya. Pale juu kule. Imejaa. Sema ndo mama alikuwa anataka afanyaje? Kwa kule chini apande nini? Nini? Maharage. Nikamwambia akashauriwa kuna mzee Muya akamwambiaje kwa kipindi hiki sio cha maharage. Utatupa mbegu bure, utakuja kupata zao sema umerogwa.
Haki ya Mungu kwa kweli.
Kwanza unarudi lini? Au bado bado?
Kaka, hebu kwanza tuachane na hayo. Kuna jambo hapa nataka nikwambie.
Issue gani?
Unajua kuna watu wananisumbua sana.
Kwa kusumbua nini?
Yaani leo nilikuwa na pita zangu, sasa nikakutana na Jay. Kuna sehemu kaniita.
Wadudu hapo sogea basi. Ehe.
Sasa alivyoniita akaniambia sijui kwenda sehemu fulani, ikabidi niende naye. Kufika pale nashangaa nakutana na kijana. Sijamfahamu lakini. Sasa yule mkaka kaja kuniambia mambo ya ajabu. Kusema kweli sijamuelewa kabisa.
Jamaa gani?
Niwaoni tu hapa mtaani kaka.
Wakusumbuaje?
Yaani anaanza kuniletea maswala sio ya mapenzi, sio nini. Kuna kweli mimi sitaki kaka.
Na wewe ukamwambia
Nimemkataa. Pia nimemwambia achane na mimi. Alafu isitoshe ukimwangalia yule mtu alivyo na mimi, ni vitu viwili tofauti. Na mimi siwezi kuwa na mwanaume wa design. Kwanza ndio maana elimu haina mimi atanisaidia nini?
na kuwa makini. Wewe unajua. Wewe unajua sisi ndio tegemezi la mama. Unajua hapa hakuna mjomba, hakuna nani.
Ndio nimeelewa.
Unajua furaha ya mama ni sisi. Kwa hiyo wanachokipigania usimwangushe. Nishakwambia mara nyingi kwamba mimi nishamwangusha. Sitamani na wewe uje umwangushe. Sitamani siku itokee atoke machozi kwa ajili yako. Unajua mimi mwenyewe ndio maana sasa hivi hata huku nakuja huku nafanya hichi nafanya ili mradi tu pale nipo sasa sitaki nifeli tena. Kaa mbali nao sana. Ila mimi nitadili nao.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa.
Sawa. Kuwa makini sana. Mimi nitadili nao. Umenielewa? Sasa uwe msiri alafu nije nijue kitu tofauti.
Kaka, kwani ningekuja kukuambia
Mimi ndo nakwambia kwamba uwe msiri alafu uje uwe tofauti.
hasa kwa nini siku? Basi ndugu yangu. Sasa nikwambie
Haya, safi. Sasa umeona hapa? Haya ndo madogo madogo, ila sasa haya shida yake amekosa mvua.
mbolea lakini uliweka?
Pia mbolea alafu umeona yule nani yule alikosa. Aliweka mbolea, alituambia kanunua gunia tatu za mbolea, alafu kumbe alinunua moja na nusu.
Ah,
Tulipigwa huko mwenyewe. Watu wabaya. Wewe usione mahindi sasa hivi huku huku.
yaani
Mama anakwambia huku alisimamia mwenyewe.
sema huku ndio amestawi vizuri.
Huku alisimamia mwenyewe. Sasa huku si aliwaacha watu.
Mm.
Aliwaacha watu.
Ah, Shemela.
Wewe naye shengesha. Saizi tu umekileta. Kweli bwana, una upwiru, una haraka.
Unajua nini Shemu? Sio kama ni haraka. Oya, naumia sana juu yake. Ndio maana naona kila wakati niko hapa. Oya, vipi kuna mshikaji yupo? Si akaleta miayusho najua.
Huyo bwana ametoka mara moja kama kawaida yake, kaingia huko rodi. Sasa nisikize nikwambie bwana baba wewe. Lile goma limetimba, lakini goma gumu hatari. Mpaka Kiingereza linaongea kama kalewa.
Kwa hiyo ina maana utakoniambia Shemu, yani pale umeshindwa kabisa.
Awe mwenzangu, nimemwongelea mpaka Kimang'ati. Bibi lugha gongana. Mgumu wa Kiswahili hatari. Fanya kama unaona.
Shemu, unajua nakurespect sana. Yaani nakurespect vibaya mno, yani kiasi kwamba oya, mpaka huo mzigo nimekuja kukubwagia wewe. Oya, hebu kaza, mkazie. Mimi si shoga yako. Eh? Tatizo ni wewe ukitaka kuleta yale ya ukubwani, anaweza asikubali. Wewe mwanzishie kule mlikotokea chini kule mpaka hapo mlipo.
Awe mtoto watu utamsupport kwenye kusoma, maana mtu mwenyewe kakazania nasoma nasoma kata kuendesha ndege Ikulu. Wewe unamuelewa? Mimi sijamuelewa mpaka dakika hii.
Shem, hebu achana na hayo. Wewe si nishakwambia kuwa nakupa kibunda. Eh? Acha kile sasa, mimi nakuongezea. Hebu fanya mpango, maliza. Eh? Kwa mtoto nimemuelewa yule pale.
Aya, ngoja niombe tena Mungu. Kama atakubali sawa, sipokubali baba utamfuata mwenyewe yenyewe, si unazo.
Yaani unisumbue mimi akili na wewe kama mtoto mdogo basi, au ndo mozege na muda mwingine. Shemeji yangu mara tano kwa sikusomi.
Shem, sio kama domo zege. Ushanaelewa? Nashindwa yani ile nashindwa kumfuata kwa sababu umesoma. Oya, sikia alikuwa mbele. Kwa hiyo nikiingia tu pale buba atanikatalia. Ndio maana nikaamua nizunguke.
Buba, kwa bubi. Mwenzako anagonga ngeli. Sasa sijui tena kuongea kibangi bangi ama kulisokota. Bwana, mimi nikishachonga naye vizuri nitakupa tena hiyo ratiba. Au sio?
Fanya hivyo basi usifeli.
Poa, haina shida.
Oya na
Nitaongea naye itakapokuwa wewe nini? Mimi nitakupa ripoti.
baridi basi, mimi nakutegemea.
Poa, haina shida shemeji yangu mie.
Fanya hivyo, mimi nakutegemea.
Mie tena mbele ya hilo hamna kinachoshindikana babu. Fanya kama unaona. Ai! Hatari. Ila na mimi kwa umbea yatanishinda. Haya mambo ya dalali siku mume wangu akijua, naona atanitoa nduki na mapanga.